Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi namshukuru Mungu sana, Pastor. Sijui niseme nini, singefika siku ya leo, lakini Mungu amenipigania, nimefika siku ya leo. Holy Communion ni ile tulimaliza ya huu mwezi. Pastor, nilipata majaribu mengi, lakini Mungu amenipigania. Tulitoka hapa tukichelewa, kufika kwa nyumba ilikuwa kitu kama saa 2. Kumbe mwanaume alikuwa ndani na kisu, Pastor. Tukaingia. Saa zile tumeingia akaniambia, leo ndio nataka nijue Mungu wako. Na mimi nikaambia Mungu wangu uonekane. Ukweli mimi natoka kanisani, sijatoka mahali. Akaniambia kwangu naingia usiku, nikamwambia tunatoka kanisani. Pastor kidogo tu akachukua ile kisu. Akaniambia sema matatu tu ya mwisho utoke na uende. Nikasema Mungu wangu nitamke nini sasa? Wacha nikuangalie msalabani. Nikasema Baba usiniache, usiniache baba yangu. Sasa zile ninaendelea kuongea akaniambia wewe kama sio huyu Mungu wako leo ndio ungejua mimi ni nani. Akanipa ile kisu, Pastor. Nikashikilia ile kisu nikasema Mungu wangu. Saa zile ninashikilia kisu ananiambia enda jikoni uone kenye nimefanya. Kufika jikoni nikapata hakuna kitu hata kidogo, amesaa pasua. Na sisi tulitoka hapa tunakimbia tuende kupika, hakuna kitu yenye Pastor, nikwambie ilikuwa ngumu. Lakini saa zile niliona vile amefanya, nikawekelea ile simu chini na ile kisu nikatoroka. Saa zile ninatoroka nikaingia kwa mama yake. Saa zile nimejificha kwa mama yake, akaingia akaambia mama yake, aki leo ndio nimeona majini. Debora ameingia hapa. Mama akamwambia hapana. Yaani nimemuona dakika kidogo tu na amepotea, na alikuwa na mtoto. Ni yeye ama ni majini? Sasa akaanza kusema mama yangu kweli nimeona majini. Pastor, ninashukuru Mungu mahali alinitoa, singefika siku ya leo.
Mpe Yesu makofi mazuri.